Ndio maana Mtume akahimiza akasema, mnapotaka kwenda kuoa fanyeni uchunguzi, takhayaru linutafikum, chagueni pahala pa kuweka mbegu zenu za uzazi. Fa innal irqa dassas, kwa sababu damu ni nzito, mshipa ule unagonga kabisa. Kwa nini alisema hivi Mtume? Kwa sababu unaweza ukenda ukaoa pahala watoto wakaiga wajomba zao, na wajomba wana nini? Mjomba analewa mpaka analewalewa, akiona pombe utafikiri ameona dhahabu. Sasa watoto wanawaiga zao wakawaiga wazee wao. Watu husema fulani mnamwona, msishangae babake alikuwa vile, kwa hiyo amemuiga babake. Mamake alikuwa hivyo hivyo, amemuiga mamake. Anti yake alikuwa hivi, binamu yake, wanaiga kutokamana na yale matendo yanayotendeka pale, yanawarithisha na wengine. Kwa hiyo Mtume anasema takhayaru, chagueni hata mlango wa kwenda kuoa. Kwa sababu gani? Anasema iyyakum wa khadra ad-diman, jichungeni sana na wanawake wanaoitwa khadra ad-diman. Mfano wao ni kama ile mchicha mboga zinazoota jaani, zinakuwa nzuri lakini zimeota pahala pachafu. Ni akina nani? Kusema almar'atu alhasna'u min manbati su, mwanamke mzuri mrembo, lakini anayetoka katika familia chafu mbaya. Na wengi tuko hivyo, Mungu atusalim salama. Sayyidina Ibrahim alikuja siku moja kuitembelea nyumba ya mwanawe Sayyiduna Ismail. Kufika yule mama mwenye nyumba hamjui mkwe wake, akamuuliza, maisha yenu mnaishi vipi hapa mama? Yule bibi akadanganya, maisha yetu ni mabaya, huyu mume hivi, anashtakia tu shakwa, mimi sijawahi kabisa lo. Wanawake wengi wako hivyo, kusema mambo yalokuwemo na yasokuwemo, mambo ya nyumbani akayatawanya kila pahali. Ndo alivyokuwa mwanamke huyu wa kwanza. Hata mitume walioa wanawake aina hiyo. Unasemaje? Maisha yetu sisi dhiki, mwanamme huyu mwanamme makanzu tu, usimuone vile yule ananiacha na njaa, mambo chungu nzima. Nabii Ibrahim akauliza, aina huwa, yuko wapi? Sema kharaja yabtahi lana, katoka huko anaenda kutafutia riziki, akija hapa mwe hana chochote. Hivi ndivyo mnavyoishi. Na basi akija mpe salamu zangu, mwambie liyughayyira atabata babihi, kizingiti cha mlango akibadilishe. Basi akaondoka yule bibi. Kurudi mumewe jioni, akamwambia amekuja mtu hapa, mtu mzima, ameniuliza maisha yetu, mwisho kasema ubadilishe kizingiti cha mlango. Unakijua kizingiti cha mlango nini? Sijui. Na mimi naona mlango wetu uko madhubuti, sijui kuna nini. Kaambia kizingiti cha mlango ni wewe, na huyo aliyekuja ni babangu, alhiqi bi ahliki, na ameniamrisha nikuache, nenda kwenu. Ismaili akaoa mke mwingine. Huyo mwingine alipokuwa katika nyumba alitembelewa tena na Nabii Ibrahim kwa mara nyingine. Kuja akampata, akamuuliza suala lile lile alilouliza kwa mwanzo. Akamwambia yuko wapi mumeo? Akamwambia kharaja yabtaghi lana. Akamwambia maisha yenu vipi? Maisha yetu ni mazuri, na maisha hayakubadilika, ya mwanzo na ya sasa hivi ndo yale yale. Akamuuliza taamukum, chakula chenu nini? Akamwambia laham, tunakula nyama. Sharabukum, kinywaji chenu, laban walma, maji tunakunywa, maziwa tunakunywa. Lakini anamtetea mumewe, anamfichia aibu, hamtukani na kumtukanisha kwa watu. Pale pale Nabii Ibrahim akamwambia basi Idha ada zawjuki faqra'i minni salam, mpe salamu mumeo, mwambie liyuthabbita atabata babi, hichi kizingiti cha mlango akishike vizuri, akifanyie umadhubuti kisije kikaharibika. Akarudi mwanamke yule kumwambia mumewe, kaja mgeni aina kadha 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 kadha, na salamu zake kubwa akasema kishike vizuri kizingiti cha mlango. Nini kizingiti cha mlango? Ni wewe mke wangu. Wa amarani abi alla utalliqak, kaniamrisha nikukamate nisikuache. Zote hizi ni tabia tu. Kumbe katika mitume wapo waliohimiza watu wasiwaache wake zao watoto wao kwa sababu ya tabia zao. Wapo walioambia acha kwa sababu ya tabia zao. Mifano ya tabia ni mingi sana katika sira, katika tarikhi, katika Qur'ani, katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote haya yanatokamana na mafunzo ya midomo, kinachotamkwa. Ndio maana Mtume akasema, man kuntu shatamtuhu fahadha irdi, man kuntu sababtuhu, niliyemtukana mimi nipo hapa, niliyemkashifu mimi nipo hapa, nataka niondoke niende kwa Mola wangu safi. Na hakuna alichotukana hata siku moja. Mtume hakumtukana mtu, hakumsengenya mtu, hakumfanyia mtu kejeli, hakumuumbua mtu. Sisi tumejaza makontena ya matusi, tumejaza makontena ya uumbufu. Mtu anamzungumza mtu tafikiri amemuumba yeye. Mtu anamsema mtu utafikiri yeye ndo aliyemtengeza kumleta katika hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa yote hayo akawahimiza jambo moja kubwa sana Waislamu. Akawaambia, kwanza, mnamjua mtu anayeitwa muflis? Atadruna mal muflis, mnamjua mtu aliyefilisika? Wakasema la ya Rasulullahi, lakini muflis tunayemjua sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana pesa, hana dirham, hana mzigo, hana kago, ni mtu ambaye amefilisika. Mtume akasema la, huyo sio muflis. Almuflis man yati yauma alqiyama bis-sala walhaji wazakati wassadaqa. Muflis ni huyu atakuja siku ya Kiyama na ibada zote anazo, alisali, alihiji, alitoa sadaka, alifunga, alitoa zaka, lakini atakuja waqad zalama hadha, shatama hadha, safaka dama hadha, daraba hadha. Pamoja na ibada zake hizo zote za sala, atakuwa amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amempiga huyu, amemwaga damu ya huyu, ametoa roho ya huyu. Huyu ni muflis. Sasa tunarudi pale pale, mwanamke anasali sana, mwanamke anafunga sana, alafu sikiliza huyu muflisi anayeelezewa na Mtume kwamba atakuja siku ya Kiyama, ibada zote alifanya, hija alikwenda, na wengine hatuendi hija moja, 10, zaka alitoa, kila mwaka anatoa zaka, funga alifunga, sala alisali, kila kitu alifanya katika ibada, lakini atakuwa ana haya mambo ameyafanya. Daraba hadha, amempiga huyu, safaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu, shatama hadha, amemtukana huyu, sabba hadha, amemkejeli huyu, dhalama hadha, amemdhulumu huyu. Wale wote aliowatendea hayo wataitwa, tuambia wewe ulimpiga huyu wewe. Sasa hapa kulipizana leo hakuna kulipizana kwamba kampige na wewe, a, ulimuua huyu. Sasa hakuna kulipizana kwamba nawe kamuue huyu, a, ulimtukana huyu. Malipizano hapa, sala kiasi fulani alichokifanya huyu cha sala, ibada zake zinachukuliwa, anapewa yule aliyemuua, aliyempiga, aliyemdhulumu, aliyemtukana, aliyemnyanyasa, anapewa yule. Sasa ikiwa uliyemtukana au kumuua au kumpiga ni mmoja, kidogo itakuwa afueni, haijambo.
Mara inaweza ikachukuliwa ibada moja nyingine zikasalimika. Je, kama uliowapiga na kuwadhulumu na kuwanyanyasa ni 1000, kila mmoja anachukua kutoka kwako ibada zile. Hao ni wale uliowapiga tu, wanakuja uliowatukana. Na tizama imebaki ziko katika saumu, saumu napiwa. Hao umewapiga, wanakuja wengine uliowadhulumu, zinatizama zipo zaka zimebaki. Wanatizama uliowaua, mpaka itafika pahala utakuwa umemalizwa katika ibada huna, na wengine wapo uliowasengenya. Sasa wakija watu wakiwa hakuna cha kupewa, zinachukuliwa dhambi zao wao, unapewa wewe sasa. Maana ile ibada umemalizikiwa, umefilisika hapo, zinachukuliwa sasa dhambi zao wao, unapewa. Njoni, alikufanyia nini huyu duniani? Alitufanyia kadha kadha kadha. Sasa hivi hana mema, ashamalizwa. Dhambi zenu chukueni, mpeni huyo, unapewa wewe. Mtume anasema itafika pahali itakuwa hana isipokuwa dhambi za wale watu wengine, thumma yutrahu fi nnari, alafu anatupwa motoni. Ibada zake zote zinakwenda kumalizika. Ni ile ile akhlaq, ni ile ile tabia nzuri, inarudi pale pale. Muflis ni mtu aliyekosa tabia nzuri, ni mtu aliyeshindwa kukontroli mkono wake. Muflis ni mtu aliyeshindwa kukontroli ulimi wake. Muflis ni mtu aliyeshindwa kukontroli matamanio yake. Muflis ni mtu aliyeshindwa kujikontroli mwenyewe na kuona haya. Atafika pahala pabaya sana siku ya Kiyama. Tabia ni kitu kimoja kikubwa sana, na ndio Uislamu wote. Sali utakaposali, funga utakapofunga, kama Muislamu hukujirekebisha ukawa na tabia nzuri. Tabia nzuri zenyewe ni kuacha udhia, ni kujizuia na mabaya kwa Waislamu wenzako, ni kuwa mkarimu. Kama hukuwa na tabia hizo, amali zako unazozifanya zimo hatarini. Na sisi Waislamu tuko makundi mawili sasa hivi. Waislamu takriban wengi sana duniani tuna aina mbili ya watu. Kuna watu wazuri wa ibada, wazuri wa ibada katika Uislamu, ndio hivyo, wanafunga sana, wanasali sana, kwenye darsa wanahudhuria, kwenye mawaidha wanahudhuria, tarawih, kila aina ibada, wazuri wa ibada, lakini wabaya wa tabia. Mzuri wa ibada, mbaya wa tabia. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, wazuri wa tabia, wabaya wa ibada. Kundi la pili, wazuri wa tabia, wabaya wa ibada. Kundi la kwanza, wazuri wa ibada, wabaya wa tabia. Akishajiona kidogo mtu anasali, akishajiona anafunga, akishajiona anavaa hijabu vizuri, basi hata wenzake wengine akiwaona hawasalimii, kwamba anaona ashajikatia tiketi ya kwenda peponi na wale ni watu wa motoni tu. Akishajiona anafunga, basi anakuwa jeuri mpaka kwa watu wa mtaani pale, na kila asiyefunga kwake yeye hana maana. Akishajiona anasoma Qur'ani, basi ashawabagua watu wengine wote. Akishakuwa yeye angalau anajiona ni multazim katika ibada, watu wengi hujifanya kwamba kwa ibada wanazozifanya ni kitambulisho cha wao kuwabagua na kuwadharau wengine. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema mtu mzuri ni yule mwenye kujidhalilisha. Waman tawadhaa lillahi rafaa, na mwenye kujidhalilisha mbele ya Mungu, Mungu ndiye atakayemnyanyua. Usijinyanyue mwenyewe, usijipe, ngoja upewe. Kujipa ile kujiona, kujitukuza, mimi tayari mtu wa peponi katika watu wema waliobaki ndo mimi tu, ngoja upewe. Ndo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Baqara, innal ladhina amanu Walladhina jahadu, innal ladhina amanu, hakika walomwamini Mwenyezi Mungu, walladhina hajaru wajahadu fi sabilillah, na wale waliohama na wale ambao walipigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Angalia hizo sifa, amanu, hajaru, jahadu. Sasa watu hawa wana sifa hizi, lakini Mungu hakusema wanaingia peponi hapa. Kasema nini mbele yake? Ulaika yarjuna rahmatallah, hao wanataraji rehema za Mungu. Subhanallah. Vipi wamehama, wamepigana jihadi, wameamini? Alikuwa Mungu aseme moja kwa moja ulaika ashabul janna. Wanatarajia. Vipi watarajie? Kutarajia maana yake nini? Hawana hakika kwamba huenda wakaingia katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Ulaika yarjuna rahmatallah, kuna taraji. Yani pia usijipe 100% wewe kuwa mtu wa kutarajia kutoka kwa Allah subhanahu. Pamoja na sasa, ikiwa wewe umeyafanya makubwa kama hayo, imani, hijra na jihadi, lakini tarju rahmatallah, unaitarajia rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ibada unazozifanya ziwe zipa. Haya magrupu yote mawili wrong, wazuri wa ibada, wabaya wa tabia wrong. Wazuri wa tabia, wabaya wa ibada ni wrong, wote wawili. Unatakiwa uwe vipi? Hasanul ibada, hasanul akhlaq. Uwe mzuri wa ibada, uwe mzuri wa tabia. Ukiwa mzuri wa ibada peke yake bila ya tabia si sahihi, na ukiwa mzuri wa tabia bila mzuri wa ibada si sahihi. Sifa zote hizi mbili uzibebe, mzuri wa ibada, mzuri wa tabia. Ndiyo maana tukaambiwa tuwalee watoto wetu katika maadili mema, na nyinyi akina mama ndio walezi wakubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kusema katika hadithi, ma nahala walidun waladahu, hakumlea mtoto wake mtu akampa zawadi kubwa afdala min khuluqil hasan, kuliko tabia nzuri. Kisha akasema aqrabukum ilayya manzilatan yawma alqiyama, watu watakaokuwa karibu na mimi siku ya Kiyama katika daraja, ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye maadili mema na tabia nzuri. Hao ndo watakaokuwa karibu na Mtume. Mafunzo, unapopigiwa simu pale nyumbani, ukachukua ile simu ukampa mwanao, ukamwambia mwambie baba hayupo, kaacha simu kwenye chaji. Mtoto baba hayupo, wakati baba yupo yeye ndo tayari. Yale ni mafunzo makubwa unampa mtoto. Ina maana baba yupo, lakini baba anamfundisha mtoto, au mama yupo, lakini mama anamfundisha mtoto kusema uongo. Huyu mtoto atahitimu uongo pale nyumbani na atakuja kuanza kuwadanganya wazazi wake. Unapomuona mtu anakuja ukamwambia mwanao yule anakuja, najua anakuja kwa ajili gani hapa, ukajificha ukamwambia mwambie mama akaenda mazikoni, mama hayupo. Yale ni mafunzo makubwa unayompa mtoto wako, na utakuja kulipa mafunzo hayo siku za mbeleni. Mzazi unatakiwa ujifunze na umfundishe mtoto wako kutokamana na maisha ya pale nyumbani, aone kwamba sijawahi kumsikia mama mimi anatukana, ye hatoweza kutukana. Sijawahi kumsikia mama anasema uongo, atajilazimisha asiseme uongo. Sijawahi kumwona mama anawasengenya watu, atajilazimisha na yeye kuwa na adabu asisengenye watu. Lakini hii ndo ibada ya mamangu, yeye ndo amefaulu katika kusengenya na kufitanisha watu. Na wengine wanaitwa majina ya vyombo vya habari, wanaitwa Al Jazeera, wanaitwa CNN, kwa sababu ni mwingi wa habari mtaani. Ukitaka habari zote anazo yeye, mpaka watoto wanajua. Labda mama maana atakuwa anajua, halimpiti jambo hapa mtaani, atakuwa anajua. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeonyesha udhaifu huo mbele ya watoto. Jifunze tabia nzuri, na watoto wako akifanya kitu kizuri, kuwa na tabia ya kuwalipa Na kuwapa zawadi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha hayo. Mtu anayefanya zuri analipwa. Mtume anasema man asda ilaikum ma'rufan fakafi'u, anayewafanyia jambo lolote jema zuri lenye kupendeza mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lah, kama hamkupata cha kumlipa muombeeni dua. Dua ni malipo makubwa. Mtoto anapokuwa pale nyumbani anafanya kitu kizuri, alafu analipwa, anakuwa rewarded na wazazi wake, anakuwa encouraged katika mambo ya khair. Akisema ukweli mnampa, na akifanya jambo baya pia. Iangalieni hii hadithi ndugu zangu. Mtume anasema muru auladakum bis-sala wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu wasali wakiwa na umri wa miaka 7. Muamrishe hii amri. Mtoto ana miaka 7, muamrishe nenda kasali. Alafu Mtume akasema wadribuhum ala tarkiha, wapigeni watoto wakiacha kusali, wahum abna'u ashri, wakiwa na umri wa miaka 10. Mtume anapenda sana watoto, na hakuna pahala katika ahadithi tulizosoma, mimi kwa upande wangu sijaona mahala ambapo Mtume alisema watoto wapigwe, isipokuwa hapa. Mtume anapenda sana watoto. Siku nyingine Mtume anasalisha, anamsikia mtoto analia katika safu za akina mama. Mtume anahafifisha sala, anasali haraka haraka. Bali imepokewa Mtume aliwahi kusali amembeba mtoto Umama, mtoto wa Zainab binti yake Mtume. Anasali, Mtume amembeba mtoto, akisujudu, akirukua anamwacha, akinyanyuka anambeba. Ni kuonyesha mapenzi yake kwa watoto. Vipi anasema watoto wapigwe? Bali Mtume aliwahi kushuka katika mimbari kwa kuwaona wajukuu zake Hasan na Hussein, anakwenda anasema siwezi kuvumilia. Mtume alionekana anawabusu mpaka Habisu Aqra ibn Habis anauliza, ya Rasulullah, kumbe unabusu watoto? Akamwambia naam. Akasema mimi na watoto 10 sijambusu hata mmoja. Akamwambia Mungu hawahurumii wale ambao hawana huruma na wenzao. Yote hii ni mapenzi ya Mtume kwa watoto. Vipi Mtume aseme watoto wapigwe? Ni mafunzo na tabia wanatakiwa wafundishwe. Waamrisheni wasali wakiwa na umri wa miaka 7, wapigeni wakiwa na umri wa miaka 10. Kisha Mtume anatoa tahadhari. To prevent is better, anasema prevention is better than cure. Alwiqayatu aula min alilaj, kuzuia ni bora kuliko kuponya. Kaida hii aliifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tarbia, akasema wakiwa na umri wa miaka 10 wapigeni wakiacha sala, wafarriqu bainahum fil madaji, na wakilala waekeni mbali mbali, msiwachanganye wakalala katika kitanda kimoja au wakajifunika shuka moja watoto wakiwa na umri wa miaka 10, msiwalaze pamoja. Anaogopa nini Mtume? Anaweka wikaya, anachunga, anawalea watoto, hata wakiwa wote wawili ni wanaume, hata wakiwa wote wawili ni wanawake. Fariqu, kuwa wachunge sana katika sehemu ya kulala. Kama utawaeka, kuwa na tahadhari katika umri huo wa miaka 10. Usiwalaze watoto wa kike pamoja na wa kiume pamoja katika kitanda kimoja, au hata watoto wa kike kwa wa kike wakawa wanalala pamoja. Kama uwezo upo, waache kila mmoja alale peke yake au ajifunike nguo yake, maana hali inakuwa mbaya sana sasa hivi utakapozungumziwa ulimwengu namna unavyokwenda. Watu walipohamia huko Ulaya siku zote walikuwa wanafurahi sana, na wazee wao huko wanawahimiza, bwana nenda maisha, unaona wazee wako nyumba hali hii, maisha hii, nenda nenda huko. Kule wanakaribishwa tu, Ulaya wanawakaribisha tu, karibuni karibuni. Victim Ni wale watoto wanaozaliwa kule. Anawezekana mtu akawa ameenda na silaha ya imani, hawezi kubabaishwa na kitu katika nchi za makafiri. Lakini je, vile vitoto vidogo vinavyozaliwa kule, vile ndo victim bahaya vilivyokuwa nursery school kule, mwalimu anamwambia chagua kabisa katika umri huu uko chekechea nursery, mwalimu anakuambia chagua, unataka kuwa nani? Unataka kuwa shoga au unataka kuwa msagaji? Mwanamke mtoto hajakuwa hata na umri wa miaka 10 anaambiwa achague. Wallahi alazim, anachagua mtu anakulia kulia katika muyuli anazotaka, na anasema huu ni uhuru, ni uhuru. Sasa hivi wanaume wanaolewa na wanaume wenzao na wanawake wanaolewa na wanawake wenzao. Na wewe mama ukileta rabsha yoyote, wewe ndio utakokwenda kufungwa. Wanaambiwa Wizara ya Mambo ya Ndani inamwambia mwanafunzi yoyote, mtoto yoyote, ukiona unaingiliwa uhuru wako pale nyumbani, namba zetu hizi hapa, tujulishe tu. Akinyanyua simu tu akisema, baba, nimekuja na boyfriend wangu nyumbani, ananinyanyasa, ananiambia eti sijui haramu, sijui kitu gani, wewe mama au baba unaenda ndani. Yako wapi yale malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Dola tunazipata, sterling pound tunazipata, lakini akhlaq tunazikosa, pepo tunaikosa. Lakini mtu anasema bora dola kuliko pepo. Wanawake wana mambo makubwa na wanaume vile vile. Akhlaq tunazikosa, lakini wanawake wameniambia muhimu hela, sura, tabia tunavumilia tu. Niolewe na yeyote atakayekuwa, muhimu hela, sura na tabia tutavumilia. Na mimi nasema na moto pia ukavumilie, kwa sababu akhlaq ni kitu ambacho ndicho muhimu sana katika utu wa mtu. Mtume wetu hakusifiwa na chochote, hakuambiwa wa innaka la ala malin kathir au jahin wafir au mulkin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim. Wewe uko katika tabia kubwa kabisa nzuri zilizokuwa ni za kupigiwa mfano. Basi akina mama, suala la akhlaq halina mjadala, ni lazima lifanyiwe kazi usiku na mchana, maana ndio Uislamu wote.